Simba, lakini kwa asilimia kubwa haikuwa vile. Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia alianza kama mchezaji ambaye naye anaweza akaipush timu kwenda mbele, alionekana zaidi kurudi nyuma kusaidia kwa Damaro ambaye tunarudi kwenye pressure ambayo nimeizungumza. Maana yake kwenye swala zima la kiulinzi kwa upande wa Yanga jana lilikuwa kama lina shida fulani, yani kama limepata pressure, yani lina kiwewe fulani hivi, yani unafika kwenye eneo la tukio lakini haufanyi kwa usahihi.
Unashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Yes, tuliona Bakari Nondo Mwamnyeto mara kadhaa makosa mengi ambayo aliyafanya. Baka kuna muda walikuwa wanafika wote kwa mtu mmoja, unajiuliza hawa vipi hawakuzungumza? Yani Baka na Mwamnyeto wapo kwa mtu mmoja, wanamkaba, wanataka kuchukua mpira. Hicho ni kitu ambacho ni kama kunakuwa hakuna maelewano mazuri.
Maelewano.
Lakini pia niliona kwa ishu ya Damaro kwenye zile dakika 45 kwenye ile ya kuwasaidia mafullback pale ambapo wamepanda, kuna namna ambavyo ingemletea shida kwa sababu sio mzuri sana kwenye speed, lakini pia ni mtu ambaye nguvu inatumika zaidi kuliko maarifa. Kwa upande wangu ninavyomtazama Mohamed Damaro. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilichagiza kwa Yanga ni pamoja na pressure. Maana yake hawakucheza kwa kiwango kile. Sio kwamba walikuwa chini ya kiwango, lakini pressure ile off kwamba hawa ni wapinzani tofauti, lakini pia tunawafungaje na tunawalindaje. Hivyo vitu viwili vilichangia kwa upande wa Yanga kutoshuhudia wakipiga ama wakifunga goli ndani ya dakika 90, lakini pia hata zile clear chance hazikuwa nyingi kwa sababu mipira mingi ilikuwa inaishia kwenye miguu ya walinzi wa Simba ambao kiukweli ukiniuliza jana walikuwa imara zaidi. Ndio maana Rushine alichukua man of the match japo kulikuwepo na doubt, lakini ukiangalia kwa baadhi ya blocking ambazo alizifanya, of course kuna namna ambavyo wachezaji wa Simba kwenye eneo la ulinzi jana walijitoa mwanga, yani ile kujisacrifice.
Okay.
Uliona pia issue ya Alassane Kante, Yusuf Kagoma, japo wanafanya madhambi lakini walikuwa wamejitolea kwamba liwalo na liwe, leo tunaenda kuwazuia Yanga. Yes.
Bibi hapo ninaweza nikachagiza pia Bravius. Sio kwamba Yanga walitumia nguvu kubwa dhidi ya Azam kwa sababu si kwa zilikuwa kidogo sio rafiki. Sio kwamba nguvu kubwa aliwekeza kwenye mchezo wa Azam na kwa bahati mbaya mchezo uliofuata ni dhidi ya wachani zao ambao walikuwa Simba. Ndio maana jana tukaona kwenye ubora wao, lakini pia kukosekana kwa Duke Abuya kuna namna pia kuliathiri Yanga kwenye kikosi, yani kwenye dakika 45 za kwanza kuna namna kuliathiri Yanga kwenye eneo la dimba la kati, kwa sababu kuna wakati pia Mudathiri kuna namna mambo alikuwa inazidi unga. Tunazungumzia pia Damaro alivunja kuni sana kipindi cha kwanza, pengine hata mabadiliko ya mwalimu kumwanzisha Damaro na kumwacha nje Duke kuna namna aliathiri kwa upande mmoja ama upande mwingine kwa Young Africans kutokuwa imara na kumudu pressure ya mnyama Simba.
Ya, inawezekana, lakini ishu kubwa kwa mfano kwa sasa hivi kwenye mifumo ambayo Yanga wanaitumia ni ngumu sana kusema Mudathiri acheze na kiungo mmoja. Yaani ni ngumu sana. Maana yake hapo ninachomaanisha timu inakuwa haija balance kwenye eneo la kulinda. Inakuwa imebalance kwenye eneo la kushambulia. Mudathiri Yaya alikuwa anafanya hivyo kwa siku za nyuma kwa walimu pia ambao umepita Yanga, lakini pia wakati yupo Azam FC hata kwenye timu ya taifa alikuwa anafanya hivyo, lakini kwa sasa kutokana na mabadiliko ya kila kukicha, kila anavyocheza, kuna na vitu ambavyo ama kuna element ambazo pia ni kama zinaisha. Sijajua ni kwa sababu ni mazoea au ni nini, yaani kitu ambacho umezoea kufanya kurejelea kwenye kingine ambacho uliwahi kukifanya na umepita muda hujakifanya, inakuwa ni shida kidogo. Kumwanzisha Damaro na Mudathiri kwangu mimi niliona kama hakuna balance ya defensive. Ile balance ilikuwa kwenye issue nzima ya offensive, kwa sababu ukimwanzisha Mudathiri wakati huo huo una Okello, una Maxi Mpia Nzengeli, una Pacome Zouzoua, maana yake hapo ni mtu ambaye unahitaji vitu viwili.
Kwa maana vitu viwili unaweza ukavipata kuanzia 70% na kuendelea, lakini kitu cha tatu ukakipata asilimia hata 30 au 20 kwenye ishu zima ya kulinda.
Okay.
Kati ya hao viungo, kiungo pekee ambaye ana uhakika wa kuisaidia timu kwenye nyakati zote ni Maxi Mpia Nzengeli peke yake kati ya hao viungo kwa sasa hivi namna ambavyo Yanga inacheza.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoona tu ile lineup nikaona Mudathiri yupo na Damaro, nikaona hii double pivot inawezekana isinufaishe sana Yanga, kwa sababu kilichokuja kuleta utofauti ni kwamba Simba wao walianza na viungo wawili wenye kariba moja, ndio utofauti ulipokuja pale.
Okay. Ni hatari sana. Okay. Kagoma na Rasani Kante
Ndio maana ile miguso tulikuwa tunaona ipo kwa muda.
ni mingi
Damaro ilimlazimu afanye kazi mbili ambazo angepaswa kusaidizana yeye na kiungo mwingine.
na kiungo mwingine.
Ndio maana tuliona yeye alikuwa na pressure zaidi, kwa sababu alikuwa kama ana overdose, yani anafanya kazi ambayo pia ni ya ziada, yani ni nje ya kazi yake.
Okay.
Ukiangalia Simba walikuwa wamebalance. Kagoma anapofanya Kante umuoni, Kante anapofanya Kagoma umuoni.
Kagoma muone.
Kwa hiyo walikuwa wamebalance, halafu wamemwachia Chama yeye alainishe, atajua anapeleka wapi mpira anapopata mpira. Lakini kwa Yanga ndo maana tulimuona Damaro yupo kwenye ku defense zaidi, kuwasaidia ma fullback, lakini licha ya kuwasaidia ma fullback bado anarejea kwenye kiungo ambaye ni namba yake asili.
Okay.
Takiwa acheze kiungo, Mudathiri hajarudi kwa wakati, takiwa arikave kwenye position yake, ambapo ukiangalia pia hata speed yake iridhishi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Duke Abuya hakutakiwa kuanzia nje kwenye mchezo wa jana, ukiniuliza mimi.
Okay.
Kama mwalimu aliopti kuanza nao wote Mudathiri, Damaro na Duke, maana yake angerisk kule mbele either Pacome au Allan Okello, mmoja asianze, ili awe ametengeneza ile balance ya ku defense pamoja na kushambulia, ambapo Maxi yeye atakuofa kwenye vyote, lakini pia kama umeamua kuanza na Mudathiri, Mudathiri pia atakuofa kwenye, kwa asilimia kubwa atakuofa kwenye kushambulia.
Okay. Mmoja anzie nje. Okay. Na kushambulia. Okay. Kushambulia, Duke atakuofa pia kwenye kulinda na
Duka atakuopa na kushambulia. Huo ndio utofauti uliopo.
okay.
Maana yake hapo alichokifanya ni mtu mmoja kumpa overdose, ambapo hiyo inafanyika kulingana na mpinzani wako alivyokuja. Kama Simba angekuwa ameanza na Kante peke yake au Kagoma peke yake kwenye eneo la ulinzi, of course ilikuwa haina shida kwa kikosi cha Yanga, lakini kwa sababu yeye alianza na wawili na wote ni kariba ya viungo wanaolinda, ni kitu pekee ambacho pia ni miongoni mwa sababu za Yanga kushindwa kucheza kwenye ile flow yake ambayo watu wameizoea.
Okay.
Angalia kwenye mechi kadhaa za nyuma ambazo Yanga wamecheza namna hiyo, kwa huu mfumo ambao nimeutaja na utofauti wamechezaje.
Okay.
Ndio maana hata Duke Abuya ndani ya dakika 45 waliozitazama waliona kwamba hapa huyu mtu anahitajika. Ndio maana kipindi cha pili tukaona akaingia.
Anaingia.
Alivyoingia nafikiri uliona alivyoingia ile balance, kwa sababu yeye sio mtu anayekimbia sana, lakini faida yake ya kwanza anaweza akakaa kwenye eneo moja, lakini ana uhakika akipiga pasi ndefu inaweza ikafika.
Yes. Ikaanza kuonekana kwa kiasi. Anajua kutibua mipango.
Damaro sio mzuri sana kwenye pasi ndefu, ni mzuri sana kwenye kutibua, akakuwekea pasi fupi kisha wewe ukaenda.
Okay. Kaiomba upande wa pili.
Lakini Duke Abuya anaweza akastiki kwenye eneo husika akapoka mpira na akaswitch pass ikafika either ni kwa winga wa kulia au wa kushoto au kiungo wa kati, kwa vyovyote vile.
Ikafika.
Kwa hiyo tofauti unakuwa namna hiyo.
Bana, sawa, tumalizie kwa Young Africans. Matokeo aliyoyapata mbele ya Simba yanatoa picha gani kuelekea mchezo wa Mei 3?